Tutakuwa kwenye kibwagizo cha Ngalambali, tuna mtu ambaye tutaenda naye leo na kesho panapo majaliwa. Ehe, Mwenyezi Mungu. Leo tunaye mtu mmoja leo kupita Chelsea, Mbrazili mmoja anaitwa Oscar Emboaba. Oscar Emboaba ni mzaliwa wa mji mmoja unaitwa Sao Paulo huko nchini Brazil, na baba yake alikuwa ni mekaniki, mama yake alikuwa anafanya kazi kidogo, lakini uhalisia maisha ya Oscar Emboaba alikuwa magumu sana. Alikuwa naye anacheza mpira peku akiwa mdogo, kwa sababu wazee walishindwa kumnunulia viatu kama wachezaji wengi wa Amerika Kusini wanavyopitia maisha magumu kabla ya kutoboa.
Kama wachezaji wengi wa Amerika Kusini wanavyopitia.
Oscar Emboaba maisha yake yalianza kuwa magumu zaidi baada ya kuanza kucheza mpira akiwa na umri mdogo, afu anacheza na watu waliomzidi umri. Kaka yake Oscar Emboaba alikuwa anasema Oscar akipata mpira usikwapue hata macho hivi, anasema muangalie, yani akipata mpira muangalie, anafanya vitu ambavyo yani ni kama mpira unatii mawazo yake Oscar Emboaba anayotaka kufanya. Kwa hiyo Oscar Emboaba alikuja akajiunga na timu hapo hapo nyumbani ilikuwa inaitwa Sao Paulo, lakini sivyo bahati, Oscar Emboaba akapitia wakati mgumu sana, kwa sababu wakati uko pale Sao Paulo alikuja akatakiwa kwenda kwenye klabu moja inaitwa Internacional ya nchini huko huko Brazil. Sasa wakati hiyo move imekuja ya yeye transfer imekuja ya yeye kwenda International, wale klabu yake ilikuwa inamiliki Sao Paulo ikamfungulia mashtaka mahakamani. Imagine akiwa na umri wa miaka 18, jamaa anapandishwa kizimbani.
Du.
Oscar Emboaba alitaka kuacha kucheza mpira na akasema kama mpira professional ndo uko hivi, basi mimi bora niache huo mpira. Mama yake mzazi akamwambia, Oscar, cheza kwa sababu hii ni ndoto yako tangu upo kijana mdogo, ulikuwa unatamani siku moja kufika level hizi. Kwa hiyo umefika sasa, cheza. Oscar bwana akaamua cheza, lakini usicheze kwa ajili ya watu wengine, cheza kwa sababu ni ndoto yako, sio kama wengine ambao hawafuati ndoto zao. Oscar Emboaba kweli bwana, ile kesi ilienda akashinda. Aliposhinda baadaye Oscar Emboaba mwaka 2012 katikati hapo, baada ya msimu wa Champions League Chelsea kuchukua ubingwa akimfunga Bayern pale Allianz Arena, Oscar Emboaba anajiunga na Chelsea, anakutana na kina Eden Hazard hapo sasa. Balaa ndo linaanzia hapo. Oscar Emboaba bwana anajulikana sana kwa bao moja safi alilifunga akiwa mgeni bado Chelsea. Ilikuwa mechi ya hatua makundi dhidi ya Juventus Stamford Bridge. Hiyo mechi iliisha sare ya goli 2-2. Oscar alipiga chuma zote mbili za Chelsea na goli moja alimfunga Buffon la kikatili sana, alipiga ndizi, yani alipewa pasi na Ashley Cole akapiga kisigino mwenyewe akajisetia kwa kisigino akamzunguka Pirlo, alafu akaenda akakevu far post. Buffon alihangaika, ndege ilishia mafuta angani, anaanguka mpira huko kwenye neti. Ile mechi Juventus walikuja wakasawazisha kupitia kwa Arturo Vidal na mtu mmoja alikuwa anaitwa Quagliarella. Na mechi ilivyoisha Buffon akamfuata Oscar akamwambia kwa Kitaliano, ragazzo si speciale, akamwambia wewe kijana, wewe ni special, wewe ni mtu maalum.
Oscar.
Na Buffon amekuwa na hizo historia za kukutana na kadhia za watoto. Shakutana hata na Mbappe akiwa kabla hajafikisha miaka 20, akamtungua naye akamtabiria mambo makubwa.
Eti watoto.
Kwa hiyo baada ya pale sasa Oscar akaanza taratibu kutengeneza maisha mazuri Chelsea, lakini sivyo bahati bwana, Oscar alikuwa hajui Kiingereza. Sasa mtu wake alikuwa mkalimani wake alikuwa David Luiz Mbrazil mwenzie.
Ah, mzee wa minywele minywele.
Sasa siku hiyo David Luiz hakuwepo, ameondoka tayari mazoezini. Oscar anaambiwa aelezee zoezi ambalo mwalimu alikuwa amelielekeza. Oscar hajui Kiingereza, sasa anarudia tu kusema okay, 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 watu wanamcheka wachezaji wenzake. Oscar akasema mimi lazima nijifunze Kiingereza. Alichukua miezi 6 tu kujifunza Kiingereza, akaiva, akaanza kukiongea kweli Kiingereza. Sasa hapa kwa muda tukakuwa utoshi, kesho tuendelea na safari ya Oscar kutoka Chelsea kwenda nchini China akiwa bado mdogo. Watu wengi walimuita cha pesa, kafata pesa, lakini watajua kwa nini Oscar aliamua kwenda China. Aliwaambia marafiki zake wachache kwa nini alichagua kwenda China na kuondoka barani Ulaya akiwa na umri mdogo.
Bwana, wakati tunaondoka zetu hapa na kuachia tafakuri na tafakari wewe msikilizaji pamoja na wote tuliopo humu ndani.
Aha.
Baada ya mechi ya Barcelona na Elche ya ligi kuu Hispania juzi jana, Elche wamefanya mazoezi kwenye uwanja wa FC Barcelona. Yani wameenda kufanyia mazoezi pale kwao baada ya kumaliza mechi kesho yake. Yani leo tuseme mfano Singida acheza na Yanga, Alafu kesho Singida akafanya mazoezi ya Victown. Sijui mngeelewaje. Alafu Singida anakuwa kafungwa.
Waandishi tu waliruhusiwa kuingia Avic. Bwana, leo kwenye kibwagizo cha anga na mbali tunamalizana na Oscar Emboaba. Jana tulikuwa naye na leo tunamalizana naye. Bwana, wakati tunamzungumza jana Oscar hapa, niliwatajia kwamba aliondoka jijini London nchini England na akaelekea Shanghai nchini China. Na sababu kubwa sasa ya kwa nini aliondoka ndo tutaijua hapa. Lakini kwanza niwakumbushe tu kitu kimoja. Oscar Emboaba kwenye michuano ya Olympic ambayo alikuwa yuko pamoja na Neymar, wakati wameshafungwa goli moja wako half time. Sasa baadaye kipindi cha pili na kwanza, wakati wako kwenye corridor pale kwenye tunnel, Oscar akamfuata Neymar akamwambia, wewe ng'aa, wewe ng'aa, alafu mimi nitabeba uzito wa kila kitu kwenye timu. Na kweli wakaenda wakashinda ile mechi. Lakini baada ya hapo tuondoke mpaka mwaka 2014 kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia iliyokuwa inafanyika nchini Brazil huko kwao. Bana, alikuwa anazungumzwa sana Oscar, watu wanamsema vibaya na nini. Mama yake alimpigia simu Oscar kumpa moyo, na hiyo simu ndio ilimfanya Oscar akabadilisha kila kitu kwenye hiyo mechi. Hiyo mechi ilikuwa ni ya ufunguzi ya kombe la dunia ambayo Brazil walikuwa wanacheza na Croatia, na Brazil walishinda goli 3, Oscar alipiga chuma cha 3 hiyo mechi. Na baada ya ile mechi Oscar kufunga, hakushangilia tu, lakini machozi yalimbubujika kwa kile alichokuwa amepitia. Alipitia wakati mgumu, watu walikuwa wanamuona kama hastahili kwenda kucheza timu ya taifa Brazil. Lakini alipofunga goli, mechi ilipoisha, hata kocha wa Brazil wakati huo Felipe Scolari alisema hii mechi alokuwa ameimiliki ni Oscar na si mtu mwingine yoyote. Ile mechi ilikuwa ni kwa ajili ya Oscar. Kocha mwenyewe aliadmit kwamba Oscar alikuwa kwenye kiwango bora. Lakini tuondoke hapo 2014, tuondoke mpaka mwaka 2017. Mwaka 2017 ndio mwaka wa kijana Oscar Emboaba kuondoka Chelsea kwenda China. Sasa watu wengi walimlaumu Oscar Emboaba kwa nini anaondoka kwenda China. Na sababu kubwa yeye bwana, mama yake mzazi Oscar alikuwa anaumwa sana sana, alikuwa anaumwa sana, familia inapitia wakati mgumu kifedha. Sasa ilipokuja dili ile kutoka China, Oscar akamwambia mtu mmoja kwamba nikisema nibaki Ulaya kweli nitakuwa maarufu, lakini familia yangu itaishi maisha magumu. Kwa hiyo Oscar akafanya taratibu za kuondoka London kuelekea Shanghai. Na Oscar bwana, namna alivyoondoka Chelsea, hakuongea, hakuitisha presi, hakutangaza chochote. Alichofanya yeye, alienda kwenye kabati lake alilokuwa ndilo anahifadhia vifaa vyake vya mazoezi akiwa pale Chelsea. Alienda akaacha tu kinoti, akaandika kiujumbe kwamba yoyote atakayekuja kutumia ili kabati, iheshimu sana hii nembo ya Chelsea, mimi imenipa kila kitu. Siku moja mfanya usafi ndo anaenda kuiona ile karatasi, ndo anampelekea kocha. Sasa ili mambo yasiwe mengi ikajulikana Oscar alivyoondoka ondoka, ilibidi ile jambo alifanye siri isijulikane. Na Oscar akatimkia zake Shanghai, na kweli huko mwanangu alienda akapata kibunda kikubwa kitita, familia yake ikaanza kuishi vizuri, maisha yakawa yanakwenda vizuri. Oscar Emboaba alishawahi siku moja kupigwa faini na klabu yake ya Shanghai. Oscar anatajwa kama miongoni mwa watu wanaopenda familia zao kuliko kitu chochote. Oscar Emboaba bwana, unajua China na Brazil masaa tofautiana, China na England masaa tofautiana. Sasa Oscar siku moja yeye alikuwa na utaratibu anaongea na familia yake kabla ya kwenda kwenye mechi ama mazoezi, na ilikuwa haijalishi ni saa ngapi. Sasa siku moja alipigwa faini na klabu yake ya Shanghai kwa sababu alichelewa mazoezini. Unajua kisa nini? Kisa alikuwa anaongea video call na mtoto wake. Na mtoto alimwambia baba, kabla sijalala. Alipokuwa yuko mtoto ilikuwa tayari ishafika usiku muda wa kulala. Huku Oscar yeye China ilikuwa ndo muda wa kwenda mazoezini. Oscar yule mtoto wake akamwambia baba, nataka unisomee Kitabu ili nilale. Unajua wenzetu wana huo utamaduni huko, baadhi ya watu wanasoma, mtoto akifika muda wa kulala hakuna hadithi njoo uongo njoo utamkolea. Kule wenzetu mtoto anasomewa ka kitabu ka story kidogo ndo analala. Kwa Oscar akawa anaongea na mwanae kwenye video call, akawa anamsomea story ili mtoto alale, na alipomaliza akaenda zake mazoezini. Kwenda akachelewa, Oscar wala hakuomba msamaha, akasema kweli mpira umenipa kila kitu, ila familia yangu inanifanya nikumbuke mimi ni nani. Kwa Oscar akatumikia adhabu yake ya kulipa faini, lakini msimu wake wa kwanza alifanikiwa kushinda Chinese Super League, msimu wa pili akafanikiwa kushinda ligi kuu ya nchini China. Na aliposhinda ligi kama kawaida yake akachukua simu akapiga video call kwa wazazi wake. Kupiga kwa wazazi wake akamwambia, jamani, finally nimefanikiwa kushinda ubingwa nikiwa huku na maisha yanaenda vizuri. Watu wengi wasichokijua bwana, Oscar aliwahi kutaka kurudi Chelsea, na hii ilikuwa ni mwaka 2020. Oscar wakati huo Chelsea iko chini ya Frank Lampard. Frank Lampard si amecheza na Oscar Emboaba. Frank Lampard akamvutia waya ye mwenyewe kumwomba Oscar arudi Chelsea, angalau hata ikiwezekana acheze msimu mmoja. Chelsea ilikuwa haina wachezaji wazuri wakati huo. Timu ilikuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo Oscar akakubali bwana, na ilibaki kidogo ile dili likamilike. Jambo lililofelisha dili kukamilika inaelezwa ni vipengele vigumu kwenye mkataba wake. Oscar alikuja kuvigundua muda mchache kabla ya dili kukamilika, lakini pia masuala ya usafiri wakati ule alikuwa na vikwazo vingi. Usahau ulikuwa bado tuko kwenye kipindi cha janga la COVID-19. Kwa hiyo dili la Oscar kwenda Chelsea lilikwama hapo. Mwenyewe alikuwa yuko tayari, alishawakubalia kina Frank Lampard kwamba narudi darajani. Isivyo bahati bwana, dili likakwama, na hivi tunavyozungumza Oscar anaendelea kukumbukwa Chelsea kama miongoni mwa wachezaji bora waliowahi kupita pale, lakini akiandika rekodi huko nchini China kama miongoni mwa wachezaji wa Kibrazil waliowahi kwenda kutengeneza timu ya Shanghai SIPG kuwa timu bora nchini China.
Basi stori hiyo nzuri kutoka kwenye kibwagizo cha Anga la Mbali ndio inatamatisha siku ya hii leo, bao la asubuhi. Shukrani sana kwa wadhamini wetu ambao walitufanya tuvume vema sana kuanzia wakati tulipoanza mpaka kufikia wakati huu. Shukrani kubwa sana kwa kweli msikilizaji ambao ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi na ukatufuatilia pia kupitia kule YouTube channel ya Bongo TZFM. Alikuwepo hapa na ulimsikia vizuri sana Chisano Junior, na alikuwepo hapa pia na ukamsikia Nazareth Upete. Mimi ni Isa Suleiman, asubuhi njema isiyokuwa na bugdha ndani yake.
Sio kwa sababu tu ni mshabiki wa Real Madrid, lakini kwa sababu nilikuwa naangalia fomu ya Real Madrid na Liverpool zilivyo kwa sasa, lakini ulikuwa ukiangalia kwenye mzani unaona Real Madrid walikuwa wako on top form kuliko Liverpool. Sometimes kuna nyakati huwa inatokea kwenye mzani, kwenye makaratasi timu bora inaonekana na timu ambayo inaonekana haiko bora inaonekana, lakini mnapoenda uwanjani mnakuwa wote sawa, na Liverpool amepata matokeo wakiwa nyumbani Anfield. Hilo ni jambo ambalo kwao inawezekana likawa ni jambo jema zaidi, kwa sababu Liverpool kuweza kumfunga Real Madrid, hiyo inapaswa kuwa ndio momentum yao nzuri kurejea kwenye michezo ya ligi wakafanya vizuri, kwa sababu kwenye ligi Liverpool wamekuwa wakisuasua, lakini umeona kuna namna ambavyo ushindi wa jana una uwezo wa kuwaaminisha wachezaji wa Liverpool kwamba wanaweza wakapata matokeo kwa klabu zingine. Na ukiangalia Real Madrid wao kwao ile ni mechi mbaya sana kupoteza against Liverpool ambayo inaonekana haijajipata bado msimu huu, haiwezi kuwa habari njema kwao, kwa sababu kiuhalisia Liverpool ni timu ambayo kwa sasa inaonekana ina struggle na imepitia muda mrefu hapa kama mechi 4-5 haiko vizuri, lakini wewe kama Real Madrid maana yake ulipaswa kuitumia hiyo nafasi kupata matokeo mbele ya Liverpool. Lakini kukosa kwako matokeo kunafanya watu wawe na mashaka na fomu mlionayo. Je, fomu hiyo ni kwa sababu mnacheza na timu ambazo wakati mwingine mmezizidi madaraja, lakini mnapokutana na wenzenu mbona mechi zinakuwa ngumu? Kwa hiyo kwangu mimi hapo kuna kamjadala kidogo, why Madrid ameshindwa kupata matokeo kwa Liverpool licha ya kwamba Liverpool anaonekana hajawa on form kwa muda mrefu sasa.
Lakini lazima uwape Liverpool pongezi, timu yao imepambana sana, imecheza ikiwa haipewi nafasi ya kupata matokeo, then imekuja kushaini mbele ya Real Madrid.
Lakini wakati huo huo, taarifa nyingine ambayo imetokea mara baada ya mchezo huu usiku wa jana ni kuhusiana na nyota huyu wa Real Madrid Federico Valverde ambaye yeye anatarajiwa kufanya upasuaji kutokana na majeraha ambayo ameyapata pia. Lakini kitu kingine kionekana ya kwamba fatigue pengine ndio kitu ambacho kilisababisha yoyote, na inawezekana bado haijawekwa wazi ya kwamba muda gani atakaa nje, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa nje ya uwanja. Kuna kitu kinakwenda kupungua pale Real Madrid.
Sio tu kupungua, yaani ile ndo injini. Federico Valverde ndo injini ya Real Madrid. Inapokosekana maana yake hapo gari sasa ni la kusukuma tena, sio kwamba mtakuwa mnaliwasha linawaka linaenda lenyewe. Unajua Federico Valverde ndo mchezaji ambaye anachezeshwa namba tofauti tofauti na huwa ana perform kutokana na uwezo wake wa kujitoa, lakini kipaji alichonacho sio cha kubeza. Kwangu mimi naamini ukiwaangalia Real Madrid kumpoteza Federico Valverde ni habari mbaya. Kuna wakati unawaza Real Madrid itaweza kweli kusustain bila kuwa na mchezaji kama Valverde, inaweza kweli ikang'aa? Lakini kama haitoshi, Real Madrid itaweza kweli kuwa na muunganiko mzuri kwenye kiungo kama wanamkosa Federico? Unajiuliza what if Dani Carvajal asingekuwepo alafu na akaumia Federico, maana Madrid wangecheza vipi? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo lazima ujiulize maswali mengi, na mimi kwangu nafikiri kukosekana kwa Federico Valverde kutokana na upasuaji ataenda kufanyiwa, upasuaji wake najua lazima atakaa nje hata kuanzia wiki moja na kuendelea au wiki mbili. Kwa hivyo nafikiria ni namna gani sasa hivi Xabi Alonso anatakiwa aende kwenye uwanja wa mazoezi kutafuta replacement ya Federico Valverde, mchezaji mwenye energy, mapafu yasiyochoka kwa haraka, nguvu, utayari wa kuipambania Real Madrid. Federico Valverde ni miongoni mwa wale wachezaji waaminifu wa Real Madrid, basi ni yule jamaa.
Mara baada ya mchezo wa jana, Liverpool sasa imefikisha alama zake 9 baada ya kucheza michezo miwili kwenye kundi lao wakiwa nafasi ya 6, lakini juu yake yuko Real Madrid ambaye yeye anaendelea kusaliwa na alama zake 9 kama kawaida, akiwa tayari amecheza michezo minne, kwa maana ya kwamba kila mmoja hapo amepoteza mchezo mmoja mmoja na ameshinda kwenye michezo mitatu ambayo tayari wamekwisha kucheza. Kwenye hatua hii ya makundi kuzitafuta zile timu ambazo zinakwenda kwenye hatua ile ya mtoano. Hao ni Liverpool pamoja na Real Madrid ambao walikutana kwenye mchezo wa jana. Moja ya matokeo mengine ambayo watu pengine kama wameshangaa hivi ni kwa PSG na Bayern Munich. Mabingwa hawa PSG jana wamekwenda kombo wakiwa uwanja wa nyumbani wakichapa mabao 2-1 dhidi ya Bayern Munich. Sijui kama ulitaraji kitu cha namna hii.
Hapana, mwenyewe sikutarajia. Na hujamaliza sentence. Sema kabisa kwamba PSG kacheza na Bayern kipindi cha pili chote, Bayern ilikuwa iko pungufu. Walikuwa wana kadi nyekundu Bayern.
Ndio.
Lakini bado wamepata matokeo mbele ya timu ya PSG ambayo watu wengi tulikuwa tunaamini ni timu nzuri. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo mimi siamini ni vyepesi nilikuwa ni kumfunga PSG. Lakini PSG kuwa na consistency ya fomu waliokuwa nayo ndio imeonekana kuwa tatizo, kwa sababu kiuhalisia walikuwa ni timu ambayo inatajwa inatishia, timu tishio, lakini sasa hivi tunazungumza watu wanajipigia tu. Na hapa ndo kunapoleta utamu wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ni pale wanapokutana Giants alafu wananyukana kama ambavyo wamenyukwa jana PSG na Bayern. Na Vincent Kompany kwake yeye inaweza ikawa inamsaidia kuendelea kuingia sasa kwenye daraja kubwa zaidi la nafasi ya ukocha. Vincent Kompany hana muda mrefu tangu amekuwa kocha wa FC Bayern, na ukimwangalia karia yake kama kijana inamhitaji kuanza kutengeneza nafasi ya kushawishi watu wamwamini kumpa majukumu makubwa zaidi. Kupewa jukumu la kuikinoa kikosi cha Bayern sio jukumu dogo.